Mungakha Navakholo, kaunti ya Kakamega imesalia na maswali balagha baada ya Bwana Henry Wandayi kupoteza uwezo wa kuona kwa njia isiyoeleweka huku akidai huenda ni ushirikina. Hii ni baada yake kutazama kichwa cha paka aliyekuwa ameanikwa kwenye sehemu moja ya eneo la ujenzi alikokuwa akiendeleza. Mwanahabari wetu Philip Sifuna kutoka kaunti hiyo ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Tulifunga safari kuelekea kaunti ndogo ya Navakholo, jimbo la Kakamega, na hapa tukamkuta Bwana Henry Wandayi kwa mbali akionekana kusinzia, lakini sivyo. Alipoteza uwezo wa kuona alipokuwa kwenye harakati zake za ujenzi wa bweni la shule ya wasichana ya Mtakatifu Kizito, hali hiyo ikisababisha kukosa kupokea salio la malipo ya ujenzi huo kwa muda wa miaka 5.
Mfupa imewekwa na damu na nini na damu yenyewe sasa, na huko chini kiwiliwili chake ilikuwa kuna uonekane. Wote wa shule ya sekondari wa Kizito walikuja wakaiona, wakaona kwa uwanja hapo. Sasa baada ya muda mfupi 3 days ndio kichwa ikapatikana. Sasa imepotea, haiko kwa site, imetolewa hapo, ilikaa siku 3 kwa matofali. Principal aliponiandikia barua ya kumaliza kazi, na nilihitaji malipo yangu yenye alikuwa imepaki kwa shule shilingi 541,000.
Iwapo utaamka siku moja na upate kwamba umepoteza uwezo wa kuona, hali itakuwa vipi? Ndio hali inayomkumba mzee huyu.
Sikujua ya kwamba nia ya hiyo miujiza ilikuwa kuniweka kando, ndio hiyo pesa isilipwe, ndio nisipate hali ya kulipwa hiyo pesa.
Emily Simiyu, mkewe Henry, alilazimika kuasi kazi ya ualimu ili kumshughulikia mumewe, na kwa sasa anasema kuwa hali ya maisha imekuwa ngumu, asiwe na la ziada ila kukodisha kipande chao cha ardhi ili wapate chakula cha kila siku.
Tangu mzee wangu aanze kukonjeka, napitia machungu sana mpaka wakati wa sasa napitia machungu. Sasa ni miaka 5, sina mbele wala nyuma. Ng'ombe niliuza, nikienda kwa hospitali natembea, wananiambia hakuna ugonjwa. Watoto wamenikimbia sasa, wamekaa tu nje. Hata hii Disemba sikuona mtoto yeyote. Sasa nahusunika sana, nahusunika. Nifanyaje? Nisaidie, mimi nalia, mnisaidie. Hata baba yao halali, akikumbuka watoto anaanza kulia.
Jamii ya Bwana Henry iliyomtegemea imesalia na maswali balagha, kwani kisa hicho cha kumuua paka na tambiko kutendeka katika sehemu yake ya kazi ni jambo la kutilia shaka.
Tulikuwa tunategemea yeye anatusaidia kwa kila upande, lakini saa hii venye alikaa chini ni ngumu.
Wanaingia hapa na pikipiki sasa, kama haoni kabisa. Nilishtuka sana, hata nikashutuka nikashindwa kusimama. Mwenye alikuwa amempepa kwa pikipiki akaniambia, sasa macho, ati mzee wako macho hakuna, hakuwa anakonjeka kwa mahali.
Juhudi za kutafuta usimamizi wa shule ya wasichana ya Mtakatifu Kizito ziligonga mwamba, kwani washikadau husika walisalia kimya dhidi ya swala hilo. Swali ni je, salio la malipo ya fedha hizo za mzee Wandayi zilielekezwa kwa mfuko wa nani?
Ni jambo ambalo linatia wasiwasi. Ndiyo shule inakubali ya kwamba ina deni lake pesa mingi, lakini kutoa ni ngumu. Maana yake huenda tulikuwa na mpango ya kwamba hiyo pesa itoke na asipate hiyo pesa.
Ombi la mzee Henry Wandayi ni kuweza kupata wasaidizi au wahisani ambao watamsaidia kuweza kupata matibabu ili akaweze kurejelea hali yake ya kawaida. Philip Sifuna, LookUp TV, kaunti ya Kakamega.
Na mtazamaji, ni taarifa ambayo inasikitisha zaidi yake Philip Sifuna kutoka kaunti hiyo ya Kakamega.